Muungano wa Jubilee umesisitiza kuwa daftari la wapiga kura lililopo sasa linatakiwa kuhifadhiwa hata kunapofanywa marekebisho katika Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC. Wawakilishi wa muungano huo wamesema litakuwa kosa kubwa kutumia gharama zaidi ya kuwasajili wapiga kura upya. Katibu mkuu wa TNA Onyango Oloo, ambaye aliongoza kikosi cha Jubilee, aliiambia kamati maalum ya bunge ambayo inakusanya maoni kuwa swala la IEBC limetiwa siasa ambazo hazifai. Vilevile kamati hiyo, mtazamaji, ilipokea mapendekezo kutoka kwa afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma mapema alasiri hii.
Our position is that IEBC Commission needs to be reconstituted now for purpose of transition and succession planning in the event there is a runoff and subsequent by-elections.
We propose that 4 persons to be competitively recruited by the Public Service Commission. Secondly, that we do have 3 persons to be nominated by the religious institutions on the following formula. 1, we give 1 position to the National Council of Christian Churches. 2, to the Catholic, one more to the Catholic Church or the Episcopal Conference, and 1 more to the SUPKEM, the Muslim community.